Kutoka hapo mpaka mwaka 1936 hii hapa. Msikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kutoka hapo mpaka mwaka 1979 fedha hii ambayo imemiliki taifa la Tanzania, hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka Kyela mpaka kufikia hatua ya sasa hivi, nchi ambayo Kilwa sasa hivi Kyela ni wilaya ya Kilwa ambayo iliyokuwa ni nchi na inamiliki dola yake kwa kutengeneza fedha yake, mpaka kufikia hatua ya leo ndio tumekuwa wajawazito tu, tuna mimba, hatuna maendeleo ya aina yoyote.
Ehe.
Umeelewa? Tumeahidiwa vitu vingi mheshimiwa, lakini pia tuliahidiwa sisi kiwanda cha mbolea kule na jiwe la msingi liliwekwa na fensi imewekwa huko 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 Ngome huko, eneo Kumsu huko, eneo lilichukuliwa kubwa na fensi ikawekwa na jiwe la msingi limewekwa cha mbolea.
Wapi huko? Ili kiwekwe kiwanda cha mbolea.
Mwisho wa picha mpaka leo hii kimya. Kwa hiyo nakupa maagizo haya mimi mwananchi, mimi hapa mwananchi wa Kilwa, tunakupa maagizo Mheshimiwa Waziri, hili jambo ulilotuletea hili lisiwe kama kiwanda kile.
Ndio. Oh, sawa.
Tunaumia toka hapo mpaka kufikia hatua leo, hakuna jambo lolote la kimaendeleo katika hii wilaya. Tunahitaji maendeleo. Mimi sizungumzii mimi kama mimi, nazungumzia maendeleo ya wilaya na taifa hili. Sasa isiwe kwamba mnakuja viongozi, mnakuja mnatuambia kama hivi, mkitoka mazima. Umeelewa vizuri? Yaani kutoka Kyela hakuna hata namba hapo.
Toka Kyela.
Hakuna namba tu, yani kusema kwamba hapa kuna mwaka fulani mpaka mwaka 1936 mpaka tunapata uhuru sisi, Kilwa ndo iko hivi hivi mheshimiwa. Kwa hiyo jamani, tunaombeni na sisi angalau muone tupate kuinuka kidogo kiuchumi na maendeleo. Tunasomesha, umeona bwana, na tunahitaji vitu vingi sana vya kimaendeleo. Kwa hiyo tunakutuma tena, wewe umetumwa na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais, na sisi tunakutuma wananchi utufikishie ujumbe kule kwa rais kwamba tuna hali mbaya sisi huku, na yeye kama rais basi alione na hili jambo hili lisiwe tena kama lile.
Ndio.
Nakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante.
Lakini pia mpaka kufikia hatua ya leo, toka hapo bandari, yani tunavuna samaki katika bahari hii, na limetengenezwa soko huko Masoko Pwani. Ile soko toka limetengenezwa mpaka kufikia hatua ya leo halijafanya kazi mpaka linakufa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini sasa? Maafisa maendeleo muona bwana, na maafisa na afisa mipango, afisa uvuvi anajitahidi sana, lakini yuko kama kiranja tu. Umeona bwana, kila anapojitahidi afisa uvuvi ili lile soko lifunguliwe, lakini pale bomani pale maafisa maendeleo na maafisa mipango, umeona ndo anayekwamisha mipango hii. Wewe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba.
Nakusikia na masikio yote yanasikia.
Sasa hii tukiendesha mkutano tukiongea huku na huku sio kweli. Huku tunaendesha mkutano huku mkutano sio kweli.
Nakusikia sana yani.
Tusikilizane kwanza kidogo kwa makini.
Nakusikia
Samahani lakini Mheshimiwa Waziri.
Ongea hoja yako.
Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, muona bwana, soko hili nalo lifanyeje?
Fanye kazi.
Lifanye kazi. Muona, la tatu na la mwisho. La tatu na la mwisho. Mheshimiwa Waziri, hii hali unayoiona hapa si ya sawa ya kwamba Mheshimiwa Waziri amekuja ndo hali hii huku kukudharau.
Nini sasa tatizo?
Hii wilaya hii ina vijiji hivi viwili. Umeona, Masoko mjini na Mnazi Mmoja. Taarifa hakuna kwa wananchi. Kwa hiyo ilitakiwa wewe mheshimiwa ukutane na wananchi, uwasikilize nazo kero zao. Wananchi wana kero nyingi, lakini pia wakupokee kama mheshimiwa waziri, waziri wa nchi. Lakini hali ndio iko hivi. Hili jambo wanaficha sana viongozi hapo Bomani, kwa sababu kuna mambo yao ambao wanafichia watu watafichua. Umeona hapo Bomani, ukienda hapo waambie samahani, na nimekamilisha hoja.
Asante. Asante sana.
Asante.
Asante.
Taarifa tu mheshimiwa,
Tulisema watatu. Ndugu yangu, Mimi nataka nikuhakikishie na wananchi wa Kilwa Masoko niwahakikishie, hii sio hadithi. Kilwa Masoko oye! Kwamba kutakuja bandari ya uvuvi hapa ni hadithi. Nataka kuambia hii sio nini hadithi. Mliambiwa kiwanda cha mbolea hakikuja, pengine zipo sababu. Hii hakuna sababu ya kutojenga bandari ya uvuvi kwenye eneo hili sasa hivi kwa hatua tuliyofika. Napenda kuhakikishia bandari yetu ya uvuvi Kilwa Masoko inaanza kujengwa kuanzia wiki ijayo na kuendelea. Taanza kuwaona wakandarasi wakija hapa.